Ndio shughuli inayoendelea katika kituo hiki cha polisi cha Kapsabet.
Jana usiku kwa masaa ya
OCPD akionekana kustaajabishwa na jinsi wafungwa wanaweza kutoroka katika rumande hizi.
ile mlango ya tatu
Na hapa ndipo wafungwa 10 kati ya 12 waliweza kutoroka
mchanga inamwagika chini.
bila hata polisi kujua kilichokuwa kikiendelea,
Fanya tena.
wengine wakijaribu kung'amua kitendawili hiki, jambo ambalo kulingana na OCPD ni la kusuluhishwa haraka iwezekanavyo.
Wote ni watu tunawajua, kwa sababu inajulikana mahali tuliwashika. Tutapata, naamini kama tutapata hao.
Na si eneo la Kapsabet ndilo lilokuwa likikabiliana na wahalifu. Eneo la Rongai katika kaunti ya Kajiado, washukiwa wawili wa ujambazi ambao wanadaiwa kuwahangaisha wakazi wa Rongai walitimiza siku zao za 40. Stephen Otieno Okech akiwa pamoja na wenzake watatu wanadaiwa kuhangaisha wakazi wa nyumba hii kwa kuwapora kila kitu, lakini safari yao haikufua dafu. Wawili wakafanikiwa kutoroka na wawili akiwemo Steve walikumbana na mauti. Washukiwa ambao hawakuonekana kusaza kitu chochote ndani ya nyumba hii, si vyakula kama vile nyanya na paipai, hata mitambo mbalimbali. Ila cha kushangaza ni jinsi walivyotumia bunduki bandia na kuiba bidhaa hizi zote.
These are young boys. They were four in number, and one of them comes from Gataka, that is within Ongata Rongai, and we are yet to identify the other one, and we have important information that we are pursuing. I'm sure we'll be able to catch up with them.
Ni visa vya uhalifu ambavyo vimeonekana kuendelea katika mtaa huu siku baada ya siku, huku wakazi wakiishi kwa hofu.